Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba Lukawize amezidi bado bwana kumwandama Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ameweza tena kuandika ujumbe mwingine kwenda kwa Mange Kimambi. Lukamba bado anaendeleza vita yeye pamoja na Mange Kimambi. Na hapa mara ya kwanza alikuja tu na kusema alimposti Mange Kimambi, alafu nakuja na kusema alafu kuna wapumbavu wanamwamini mtu kama huyo sababu tu ya njaa na kwamba ya chuki na njaa zenu. Nasema hivi, anasema hii video nitahakikisha inawafikia wengi hata kama ni kufungwa nifungwe tu. Manake video ambayo Lukamba anadai yuko nayo ya baba yake Mange Kimambi ambaye kashatangulia mbele za haki. Haya, kwa sababu kuna skendo kwamba alijiua kwa kufanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri. Na hapa tena amekuja na kuandika ujumbe mwingine ambapo anasema kama kuna mtu anajua anatania basi aendelee kujua hivyo hivyo, sijawahi kumtania mtu na ukitaka vita na mimi basi jiandae na uwe na roho ngumu kweli kweli. Kwa maana yake Lukamba anamwambia Mange Kimambi pamoja na wale watu ambao wanahisi kwamba Lukamba anatania kwamba maybe hana hiyo video. So anawaambia hapa kwamba kama kuna watu wanahisi kwamba mimi natania basi nawaambia hivi, kaeni endeleeni kujua hivyo hivyo, maana mimi sijawahi kutania mtu, na ukitaka vita na mimi basi inabidi uwe una roho ngumu kweli kweli. Anasema hii video Watanzania wataiona. Kwa nini aonewe huruma wakati anachafua Watanzania wengi? Yeye kawa nani? Sitaki ushauri wa mtu yoyote yule. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba Lukamba kafatwa na watu wakamwambia bwana, sio freshi kumchafua mwenzako kwa kuposti video ya baba yake ambaye kashatangulia mbele za haki. Kama vipi Lukamba piga chini, lakini Lukamba anasema hataki ushauri wa mtu yoyote yule. Yakaja akasema kwamba unaniangusha sana Lukamba, maana sioni ukisema lolote, unatatarika tu kama ubani kwenye moto. Yakaja akasema aseme nini sasa, au haukuona wenzake walivyokuwa kwamba au hukuona mwenzako alivyokuwa anapelekewa? Maana gani huyo? Yakaja akasema hamna kitu hapa, anatupotezea tu muda. Lukamba hana lolote, hana chochote. Yakaja akasema huna maajabu wewe pie. Yakaja akasema jamani. Yakaja akasema kwamba huna lolote, show yenyewe mbovu. Yakaja akasema show mbovu bwana, kaa kimya. Kwa sababu kwamba huu muda unaobishana na Mange Kimambi ulitakiwa uwe tayari umewasha zako VPN bize kuchukua material huko kwenye XX video ili uongeze kitu, ila ulivyo punguani huko huko kupiga umbea, halafu kule una F. Umetuangusha sana mwanetu Lukamba. So huyu hapa anamwambia huu muda ambao Lukamba anabishana na Mange Kimambi, bora angelikuwa huko kwenye mavideo ya ma XX akijaribu kuchukua ufundi, kwa sababu kwenye zile video ambazo Mange Kimambi ikaweza kuziposti watu wanasema Lukamba show yake ni zero. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa huna video wewe, maana unapaparika tu. Yakaja akasema aitoe wapi mtoto mdogo in TID voice. Kwa sababu kwamba sasa kama CCM hawana yeye ataitoa wapi? Yakaja akasema nimelia sana jamani. Yakaja akasema nasikia jamaa anaitwa Martin huko Twitter amempiga za kichwa yule ulisema makalio kama ndimu. Nasikia kamwita akavunje mifupa, akamvunje mifupa. Yakaja akasema pia kwamba show yenyewe mbovu, Lukamba kaa kimya. Yakaja akasema sasa ulikuwaje na nyie kwamba ilikuwaje na nyie mkajirekodi kaka wa taifa, lakini tunapenda hivyo, tunakupenda hivyo hivyo. Yakaja akasema I think alijisahau, mumsamehe tu kaka wa taifa. Kwa sababu kwamba lakini kaka unazingua sana, kama sio mtoto wa kiume vile unabishana na kushindana na mtoto wa kike, too sadness. Yakaja akasema kwamba na kupeleka moto pia hajui, hawezi, sijui tumsaidieje huyu kijana. Yakaja akasema kwamba nasemaje, humu tu, humu tu, humu tu kaka wa taifa. Kwa sababu kwamba acha story, weka siri za huyo dada, wacha kujichekesha chekesha.
Akaja akasema pia kwamba hili ndo tatizo la wanaume wa lambalipsi, wanapenda kuchambana sana kuliko kufanya vitendo. Mwingine akaja akasema kumbe video mnauza wenyewe alafu mnaanza kulialia kwa sababu Mange Kimambi siku ya jana alisema video Lukamba ndo aliuza mwenyewe. Huyu akaja akasema bwege sana huyu dogo, eti na yeye anajiona anaweza kupambana na Mange Kimambi. Hapo kwanza nicheke. Huyu akaja akasema njani mbaya huyu mbwa. Huyu akaja akasema kwani Mange Kimambi ndo nani? Acheni kumfurahia yule dada ni mzalilishaji. Huyu akaja akasema wanajirekodi wenyewe vya nini alafu wanaziuza wao. Huyu akaja akasema kwamba unamwamini sana Mange Kimambi, kwamba unamwamini sana Mange Kimambi muongo. Nani atake kuuza utupu wake ajizalilishe? Anasema kwamba ule unafanywa na mmoja kati ya wapenzi. Huyo Mange Kimambi anajua ndio anamzalilisha mwenzie, ila atakufa kifo kibaya sana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba kwani video za ngono haziuzwi au nadhani wanacheza bure? Huyu akaja akasema Lukamba tuko na wewe mpaka Mange Kimambi akuwe. Huyu akaja akasema kwamba natauawa kweli. Huyu akaja akasema huna lolote takataka wewe. Huyu akaja akasema kwamba kazalilisha wanaume wenzie. Huyu akaja akasema halafu bado anabweka hapa. Kaka mbwa koko wa Vingunguti wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba yani anajipa moyo tu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe dada yake Lukamba, wewe takataka mbichi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba hizi video wameziachia kwa makusudi kabisa ili kuficha mambo wanaoyafanya nyuma ya pazia. Anasema kwamba kwamba ili kutuaminisha kuwa wao ni marijari, lakini kumbe hamna kitu wanafanya.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.